Wito wangu kwa wazazi, fursa hii ambayo mmepewa na Daktari Samia Suluhu Hassan msiipoteze, na nitoe wito Tanzania nzima. Nimeona mwelekeo wa watoto hapa, wanaanza 200 wanamaliza 139. Niwaombe wazazi watumie fursa hii adimu kwa watoto wetu waweze kupata silaha hii adimu ya elimu. Bila kuwa na silaha adimu ya elimu, dunia hii itatushinda. Elimu ndio silaha kubwa ya kupambana na umaskini. Elimu ndio silaha kubwa ya kupambana na kila kitu ambacho ni changamoto ambazo zinaathiri mfumo wa maisha yetu sisi binadamu tunavyoishi hapa duniani. Mungu ametupa baraka, lakini Mungu hawezi kuendelea kutubariki kama tunaikimbia silaha halisi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuibariki kwa wakati wake. Kwa nataka nitumie fursa hii kuwaasa wazazi wote Tanzania, waache watoto wasome, waache watoto wamalize shule. Hii fursa adimu ambayo tunapewa na nchi yetu ya kusomesha watoto bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, leo hii hatutaweza kuipata mahala pengine. Tuitumie vizuri, kwa sababu watoto wetu wakipata elimu wataweza kumudu mazingira vizuri. Juzi nimetoka Nsoho Sekondari, nimekuta shimo la choo pale limekaa miaka 3 halijajengwa. Wazazi wapo, viongozi tupo, nikasema haiwezekani. Kwa niaba ya Mama Samia nikawachangia 1,300,000. Shimo limeanza kutengenezwa kuanzia kesho, wanatengeneza. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, moja, kazi ya viongozi ni kufanya mambo kwa vitendo. Tulitoa fursa kwa sababu elimu wanatoa bure. Watoto mkuu, tusaidie madarasa mawili hapa. Afisa elimu yuko hapa. Tunataka wazazi wa kutoka eneo hili, kituo cha preform 1 watasoma bure, walimu nitaleta hapa. Mmesema mna shida ya walimu wa commerce na bookkeeping, nitawaletea wa kujitolea, watalipwa na Paradise Mission.
Vigelegele, vigelegele kwake tafadhali.
Kwa hiyo hayo afisa elimu ya noti na uyasimamie.
Yeah.
Kuna mahala pengine wanajitokeza watu wanaitwa wanasiasa, wanataka kuleta siasa. Ole wake, mimi ndio mkuu wa siasa wa mkoa. Ole wake atakayejitokeza.
Yes.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie afisa elimu preform 1 kuanzia wiki ijayo mtengeneze vizuri, mwatangazie la saba waje hapa waliomaliza eneo hili, tuwaletee walimu wawafundishe bure hapa, watasoma bure miezi 3. Wazazi piga makofi kwa Mama Samia. Kwa hiyo hilo ni agizo na mimi nitakuja kuona utekelezaji wake. Atakayezuia